Sehemu sahihi kwa kweli kwa sasa kujipatia information na kupata updates mbalimbali ni HabariKwanza Online Media, ambayo kwa sasa inakupa information mbalimbali, lakini pia inakupa updates na segment ambazo zinaweza kukuelimisha, lakini pia zinakuburudisha kwa upande mwingine. Yes. Na leo tuko kwenye uzinduzi wa Timiza Cup Challenge ambayo inafanyika katika viwanja vya Ngome hapa Iringa, na viko vitu vingi sana ambavyo vitafanyika maeneo haya katika viwanja hivi vya Ngome ambavyo tutakuletea direct kupitia HabariKwanza, lakini pia tutaongea na baadhi ya waandaaji wa tamasha hili la Timiza Cup Challenge, walifikiria nini na nini malengo yao hasa kwa wakazi wa Iringa. Lakini pia tutapiga story na wadau mbalimbali ambao pia ni washiriki wa shindano hili la Timiza Challenge Cup. Okay, bana, shangwe zilikuwa zimetaradadi kabisa katika viwanja hivi hapa vya Ngome. Wasanii wanacheza na timu ya Chuo Kikuu cha Iringa Tumaini na magoli ni 3-3. Na niko na mmoja wa mashabiki wa wasanii hapa, anafahamika kwa jina la Snyder. Bana, vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa vipi?
Game unaionaje?
Bwana, game ni nzuri, game ni burudani kama unavyoona mwenyewe. Wametutanguliza, tumewachomoa, tunatarajia ushindi hapa.
Una neno gani kwa huyu jamaa ambaye ameanzisha hii ligi hapa katika viwanja hivi vya Ngome?
Bwana, kwanza huyu jamaa ni muda mrefu namuona yuko kwenye hizi harakati. Nadhani ni mtu mmoja mwenye IQ sana kwa sababu unajua ama mashindano ni mara chache yanatokea, unajua eh? Kuandaa mashindano amefanya kwamba vijana tunakuwa tuko busy sometime, tunafanya vitu vingine, hata mazoezi hatufanyi. Lakini kwa game kama hizi tunakuwa tunafanya mazoezi. Kuna vitu fulani hivi, dhambi fulani zinapungua, uzinzi na vitu fulani vinapungua kidogo.
Kwa hiyo uzinzi unapungua kupitia mpira.
Yeah, kwa sababu muda mwingi unakuwa unapiga tizi na unajua kabisa ukishakuwa unapiga tizi mara chache sana kupata muda wa kufanya uzinzi. Yeah.
Au sio? Eh bana, sema unacheza namba ngapi? Maana unajatupia uzi.
Mi bwana mimi. Mimi ni kocha.
Yes, Timiza Football Challenge Cup ndo kitu ambacho kimetoweka hapa hadi saa hii sisi HabariKwanza kukujulisha nini kinaendelea kwenye mashindano haya. Na niko na mmoja au naweza sema ambaye ameshikilia uongozi, manager mwenyewe ambaye ndo anaendesha mashindano haya ya Timiza Football Challenge Cup. Bro, vipi?
Bwana poa mwanangu.
Hii idea ya kuanzisha Timiza Football Challenge Cup uliipatia wapi?
Of course niseme tu kwa sababu mimi ni mtu wa sanaa, wa burudani. Kwa hiyo tulienda kwa protocol kidogo. Tulianza Timiza Iringa ya kijani, ilikuwa ni ya upandaji miti. Tukaja Timiza Talent Competition, hiyo ilikuwa kwa ajili ya watu wa sanaa, yani Bongo Flava. Lakini tukafikiria kwamba mbona kuna watu wa mipira tunawafikiaje kama kikundi cha sanaa? Tukasema cha kufanya sasa tuanzishe michuano ya mpira wa miguu ambayo tutaita Timiza Football Challenge Cup 2019. Ndio leo hii hapa tupo kwenye kuyazindua na tunashukuru Mungu amesaidia tumezindua. Sasa kuanzia kesho mechi zitaanza kutimuka katika viwanja.
Kwa hiyo hapa leo zinacheza timu gani je, na finali inakuwa ni lini?
I say finance siwezi nikaiongelea leo kwa sababu si unajua kuna hatua nyingi, makundi, sijui michujo nini na nini na nini.
Yanaweza akachukua muda gani kiufupi?
Tumeweka mwezi mmoja. Target kubwa tu mwezi mmoja watu, ili mradi vijana wawe busy katika kuwa kufuatilia michezo, tunaamini watajiepusha na mengine mengi.
Mwezi mmoja. Ikitokea kijana akionekana kwamba ana kipaji kikubwa zaidi, huwa baada ya mashindano mna mpango gani vijana hawa ambao wameonyesha viwango vikubwa ila hawana sehemu ya kuvipeleka?
Kwanza kabisa tuko na watu mbalimbali ambao wametoka sehemu mbalimbali kwenye timu kubwa. Tuko nao hapa, watakuwa wanafuatilia michuano hii ili mradi tu wapate kuangalia wale watu ambao wanawafaa na kufanya usajili katika timu kubwa. Kwa hiyo tuko na watu wa, tuko na Mtibwa Sugar hapa wapo, kuna jamaa yeye ana present Yanga, mwingine ana present Simba. Kwa hiyo wamekuja kuangalia nini ni nini, ili mradi wakipata kitu waondoke nacho. Lakini awali toa hicho kwa sababu tumeweka zawadi. Kwa hiyo heshima ya kwanza mtu atapata kombe lake, mshindi wa kwanza atachukua kombe na mbuzi watatu, mshindi wa pili atachukua mbuzi wawili, afu mshindi wa tatu atachukua mpira mmoja wa miguu.
Au sio? Yes bana, huyu ndo mzinduzi wa Timiza Cup Challenge mwenyewe ambaye ameanzisha tamasha hili pamoja na vijana wenzie ambaye wameshirikiana pamoja kuanzisha tamasha hili kwa ajili ya vijana, lakini pia ni ligi ambayo tunaamini sisi kwa njia moja mwingine tukisupport wote kama vijana wa Iringa, tunaamini ligi hii itafika mbali. Timu zinazoshiriki ni timu ngapi kwa sasa?
Mpaka sasa tuna timu 14 kutoka katika kata 4 kutoka manispaa ya Iringa. Tuna Kihesa yenyewe, tuna kata ya Nduli, tuna kata ya Mkimbizi na Mtwivila.
Mkiwa mnazisajili hizi timu zote huwa mnazingatia nini hasa au mnaangalia nini?
Kikubwa ilikuwa tu ni niseme wachezaji wasiopungua 25, pili wachezaji waje na passport size zao. Kwa hiyo tukasema kama mtu hana passport size, jamani tutapiga picha kwa ujumla kama timu ili mradi yani Taratibu fulani za msingi za mpira.
Hakuna figisu figisu za kupendelea timu fulani na wachezaji fulani.
Sasa hizo hakuna kwa sababu benchi letu la ufundi liko vizuri kabisa chini ya Mheshimiwa Adili pale.
Upangaji wa matokeo kwa marefa ni kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana, lakini pia timu kuuza mechi kwa timu nyingine ni kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana. Hii challenge kwa Timiza Challenge Football Cup, hii tatizo kwa kwenu nyie mnalichukuliaje na mmejipangaje kulikabili tatizo hili?
Tuna kidogo tumejaribu kuangalia tunaimarishaje michuano yetu ili changamoto kama hizi zisitokee. Kwa hiyo kama mimi nakwambia nitakimbilia kwenye benchi letu la ufundi, limejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba linafanya kitu kilichonyoka.
Wachezaji baada ya hapa labda watakuwa wanapata posho fulani au malipo fulani wakishamaliza ligi, hata kama hawajawa washindi.
Hilo bwana tutaliangalia mwishoni mwa michuano yetu. Tuliweka sawa mwishoni mwa michuano yetu tutaangalia sasa kila timu tuipe nini ili tushukuru kwa ushiriki wao. Tutaangalia ni mbele zaidi, sio siwezi kaliongelea leo.
Neno moja kwa mashabiki na watazamaji ambao wanakutazama muda huu, unawaambia nini?
Mimi naambia tu kwamba waje kwa wingi sana katika viwanja vya Ngome kuendelea kuangalia michuano mbalimbali ya mpira miguu inayoendelea. Burudani nyingi sana, kwa hiyo waje, kikubwa ni waje tu yani, sina jipe, waje.
Au sio?
Yeah. DCT uzuri wana Semtema wana Kihesa, DCT wako kwenye kata hii, wako hapa hapa Semtema wanatoa huduma hizi safi kabisa. Ni maeneo ya transformer kule ukiulizia.
Wabebe na wenyewe wajisikie.
DCT uzuri wana Semtema wana Kihesa, DCT wako kwenye kata hii, wako hapa hapa Semtema wanatoa huduma hizi safi kabisa. Ni maeneo ya transformer kule ukiulizia.
Wabebe na wenyewe wajisikie.
DCT uzuri wana Semtema wana Kihesa, DCT wako kwenye DCT uzuri wana Kihesa, DCT wako kwenye kata hii, wako hapa hapa Semtema wanatoa huduma hizi safi kabisa. Ni maeneo ya transformer ukiulizia.
Kama unavyoona ndo wanatoka uwanjani, na nitapiga story na baadhi ya wachezaji, lakini pia nitapiga story na makocha. Niko na kapteni wa timu ya Chuo Kikuu cha Iringa ambacho ilikuwa inakipiga katika mashindano haya yaliyozinduliwa leo hapa kwenye viwanja vya Ngome. Bro, vipi?
Safi tu, sio wenyewe.
Inaonekana mmeongoza, mkachoka, mkarudishiwa magoli yote mpaka mkatoka draw.
Ndio mpira ulivyo, kwa sababu tunapocheza mpira unakuwa na matokeo matatu: kushinda, sare au kupoteza. Kwa hiyo tulifanya makosa, faulo, wenzetu wakatumia faulo vizuri, wakaweza kusawazisha magoli yote ambayo tulikuwa tukiongoza.
Nini hasa kimefanya mpaka mrudishiwe magoli haya? Weakness yenu ilikuwa wapi?
Tatizo timu yetu haina weakness, lakini issue kubwa pia uwanja pia unachangia. Kwa hiyo unakuta faulo nyingi ambazo zinatokea udhamiri, mtu unacheza mpira lakini uwanja ni mbovu, mpira unadunda unakugusa mkononi na refa anaweka faulo. Uwanja ni mbovu ndio unasababisha pia faulo nyingi za kwa zinachezeka uwanjani.
Kama team captain, mapungufu gani ambayo umeona kwenye timu kiasi kwamba mechi ijayo mtakuja kucheza hayatakuja kutokea tena?
Kikubwa mechi leo tutafanyia kazi makosa ambayo yaliyotokea hasa kwenye masuala ya goalkeeper. Tutafanya marekebisho na tunaamini mechi ijayo tutatoka na ushindi wa magoli mengi.
Okay, niko na team captain wa timu ya wasanii, si ndio?
Yeah.
Eh bana, vipi bro?
Kama kawa inakuwa fresh.
Kama kawa. Naona mlikuwa nyuma ya magoli mkaja mkasawazisha mpaka magoli. Kitu gani ambacho mlikitumia au mliona mapungufu gani kwa timu pinzani mpaka mkaweza kushinda?
Cha kwanza kabla hujacheza na timu ambayo unaifahamu, lazima kwanza uanze kuwasoma mchezo wao wanachezaje. Alafu baadaye mkishajua mmeshasoma mchezo wao, wapi wanapaweza, wapi wanafeli, nyinyi mnapita kwenye madhaifu.
Madhaifu ya hii timu pinzani ya Iringa ilikuwa ni ipi?
Madhaifu ya hii timu. Hii timu tumeangalia wanapanda sana mbele, wanasahau sana katikati. Kwa hiyo tulivyoingia kipindi cha pili ikabidi tubezi sana katikati ili mipira iweze kwenda mbele. Tuliwasoma kwa tukajua wanaacha katikati wanaenda sana mbele. Sisi tuka
Una neno gani la kuambia mashabiki ambao bado hawajitokeza kwenye haya mashindano? Una neno la kuambia wajize kujitokeza?
Na hizi ni fursa ambazo huwa zinatokea mara moja mara moja moja sana. Na maana kama kuna wachezaji ambao wapo na timu nyingine ambao zipo bado hazijajisajili zisogee. Ni fursa. Kuna watu wengi wapo hapa wanafuatilia sana mpira, wanaweza wakaunganisha kupata connection baadhi kubwa kubwa zikawasaidia.